Naam, watazamaji wa Azam TV, tupo hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na kama ambavyo umeweza kusikia dondoo na kile ambacho wachambuzi wamekizungumza, mvua kubwa imenyesha na swala lilikuwa ni kuweza kupata yale ambayo yamejiri kutoka kwa msimamizi wa kituo ambaye moja kwa moja anawajibika na Bodi ya Ligi Tanzania kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kinaendelea hasa kutokana na hali ya uwanja kwa hivi. Baada ya ukaguzi na kujiridhisha, haya ndio ambayo ninayo kutoka kwa msimamizi Said Mkai ambaye anatokea kule Dodoma. Na uzuri wa Saidi bwana, amefanya kazi au amesoma na Jesse Mkami. Hayo mengine tutaongea baadaye. Lakini Saidi, wewe ni mwenzetu na tunashukuru kwanza kukuona hapa, lakini jambo kubwa ambalo liko hapa ni swali la kwamba hali ya uwanja iko hivi na tumeona mkiukagua zaidi ya mara mbili uwanja huu. Nini hitimisho ambalo mmelifikia?
Asante. Kwa kuzingatia kanuni ya 17, kanuni ndogo ya 39 na 40 ya kanuni za Ligi Kuu za mwaka 2024. Kanuni ya 39 imezungumzia kunapotokea hali ya hewa mbaya kama hii ambayo tumeiona ambayo inasababisha mchezo ushindwe kuchezwa, basi kanuni hii ya 40 imempa mamlaka mwamuzi kukagua uwanja na anapojiridhisha kwamba mchezo hauwezi kuchezwa, basi anaruhusiwa kuahirisha mchezo huo. Basi kwa kuzingatia hilo na sisi tumefikia maamuzi hayo. Kwa hiyo mchezo huu umeahirishwa na utapangiwa tarehe ya kuchezwa. Matarajio yetu kwamba utachezwa kesho, lakini muda na wa kuchezwa mchezo huo tutafahamishana baadaye.
Okay, hilo ndio swala ambalo lilikuwa la kujiuliza. Maana mara nyingi kinapotokea jambo kama hili kunakuwa kuna mawazo hasi na chanya, timu ngeni na timu mwenyeji. Timu zenyewe katika mazungumzo zilikubaliana kwamba iwapo utaahirishwa mchezo huu wako tayari kucheza asubuhi kesho au jioni.
Ya, kwa sababu ni swala la kanuni, tuliwaita meneja wa timu pamoja na team captains. Kwa hiyo tumekagua nao uwanja pamoja kama mlivyoona, na wote wameridhika kwamba kwa hali ilivyo mchezo hauwezi kuendelea. Hivyo wote wameridhia na wako tayari kwa ajili ya mchezo huu kuchezwa kesho hali ya hewa itakapokuwa inaruhusu.
Nashukuru sana kwa taarifa hiyo, na taarifa zaidi kuhusu mchezo tutazipata kwa namna gani?
Taarifa zaidi tutazipata baada ya kuwasiliana na mabodi ya ligi. Tutawapa taarifa viongozi kupitia utaratibu ambao upo.
Shukrani sana Saidi.
Asante sana.
Naam, hayo ndio ambayo yamejiri katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Na ukiweza kuangalia mpaka hapa nilipo mimi ni eneo ambalo maji yamejaa, na kwa maji haya yanateremka. Uwanja una muinuko kama wa mgongo hivi, na kwa jinsi hiyo basi maji yako sehemu nyingi pembeni, katikati kuna unafuu, lakini eneo kubwa karibia 80% haliwezi kuchezeka kabisa. Na swala kubwa lilikuwa ni kujiuliza tu kwa timu zote mbili kwamba je, kama wana mechi na wakabili na ipo karibu wataweza kukipiga? Lakini tumeweza kusikia kanuni inasema vipi, lakini vile vile yale ambayo nahodha wa timu zote mbili pamoja na wale wahusika waliweza kuyafanya kwa kukagua uwanja na kuridhia kwamba kama hali ipo hivi basi mchezo uahirishwe. Kinachofuata sasa ni kanuni na muda rasmi na tarehe ambapo mchezo huu utachezwa, ingawa akatudokeza Saidi kwamba mchezo utachezwa kesho, haijulikani ni saa 4 au saa 10 mpaka taarifa rasmi kutoka Bodi ya Ligi, kwa maana ya kwamba wao ndio watakaotoa taarifa hii rasmi na si wengine wowote.